Baadhi ya wazazi wanashabikia kununua sare za shule katika maduka yanayofanya biashara hiyo badala ya kulipia sare hizo shuleni. Kisa na maana,
If you have a girl child, no boarding school, you have to pay like twice. After form 2, you buy another. Kwanzia tena form 3, you add another. So it's so costly.
Afadhali mzazi ajinunulie mwenyewe kuliko kununua kwa shule, juu kuna wazazi wenye hawajiwezi, hawawezi fikia hiyo bei ya shule.
Aidha, kunao ambao wana maoni kinzani.
Though unaweza sema kwamba wache niende nijinunulie kwangu, labda itakuwa cheap, but unaweza pata kwamba standard ya ile quality ya hiyo material labda haitoshani na ile yenye shule inataka.
Lea Anyango ambaye mtoto wake anajiunga na gredi ya saba analazimika kununua sare mpya, kwani shule aliyokuwa akisomea mwanawe mbeleni haikuhitimu kiwango kilichohitajika kutoa mafunzo ya gredi ya saba.
Alikuwa anasomea shule ya private. Sasa hii sijui nitambadilisha aende asome shule gani, juu hiyo shule yenye alikuwa anasomea haina hiyo nini, haina hiyo grade 7. Nilikuwa naonelea kama ni uniform wazazi tuambiwe tugharamike, tutafute uniform nje, juu pengine kama itakuwa shule itakuwa gharama ya juu, ndio wazazi wengine tuweze kuafford kununulia watoto wetu.
Hapo kesho wanafunzi wa gredi ya saba wataanza masomo yao. Baadhi ya masharti yaliyotolewa na waziri wa elimu Ezekiel Machogu ni wazazi kutolipa karo, kwani serikali imegharamia hilo tayari. Aidha, watalazimika kununua sare mpya ya shule. Kwa watakaojiunga na shule za upili tarehe 6 mwezi ujao, serikali inagharamia sehemu ya karo takriban shilingi 22,244 kwa kila mwanafunzi. Ben Kerera, K24, Nairobi.